Siasa zilishamiri wikendi hii huku baadhi ya viongozi wa kike kutoka kaunti ya Meru wakirai bunge la seneti kuunga mkono kuondolewa madarakani kwa gavana Kawira Mwangaza. Hayo yakijiri, waziri wa mawasiliano na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo amesisitiza wito wake kwa eneo la Nyanza kumuunga mkono Rais William Ruto kwenda kwenye uchaguzi wa mkuu wa urais mwaka wa 2027 kwa ajili ya maendeleo ya eneo hilo. Hii hapa tathmini ya siasa zilizoshamiri wikendi hii.
Jumapili asubuhi jijini Nairobi, Waziri Eliud Owalo alikuwa akihudhuria ibada katika mtaa wa Kayole. Na baada ya ibada hiyo, waziri alitoa wito kwa wakazi wa eneo la Nyanza kumchagua Rais William Ruto wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, akisema amethibitisha kujitolea kwake kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo katika eneo hilo.
Because he has given us a sense of belonging in this government. Let us create an environment of peace so that the government can deliver on its agenda. But come 2027, depending on the performance of this government, please let us change the paradigms so that this time round, we vote for Ruto and become an integral part of his second term.
Kwingineko, baadhi ya wanawake kutoka eneo la Maua, eneo bunge la Igembe Kusini, kaunti ya Meru, waliomba bunge la seneti kuidhinisha kutimuliwa kwa gavana Kawira Mwangaza. Wanadai gavana huyo alifurushwa kwa sababu ya kutowajibika na wala sio kwa sababu ya jinsia yake.
Senate wafikiria mambo ya huyu mama, wasiturudishie yeye huku Meru juu tuko na shida kubwa, na sisi ndio tunajua shida ya huyo mama.
Even during the second impeachment, we stood with her and we said, let's give her a chance. The probation period can even go to a year.
Na katika kaunti ya Narok, viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza wametetea safari za nje za Rais William Ruto, wakisema ushirikiano wake na viongozi wa mataifa ya kigeni umeleta mafanikio kwa taifa hili.
Jameni watu wangu, wakati Mheshimiwa Ruto amechukua uongozi, amepata serikali haina pesa. Na baba mzuri ni yule anaenda kutafutia familia, si ndio?
Hapa kaunti ya Narok sisi tuko imara na tuko tayari, kwa sababu tunataka kufanyia hawa watu kazi. Ndio hata president akisimama anajua ako na watu kwa ground ambayo wanashikilia.
Na katika kaunti ya Kajiado, msimamizi wa ikulu Katoo Metito amekanusha madai kuwa anaingilia uendeshaji wa serikali ya kaunti ya Kajiado. Metito amemtaka gavana Joseph Ole Lenku kukoma kumsingizia lawama.
Na mimi nimesema kwa kila jukwaa, wale wako kwa maofisi, fanyeni kazi ile mlipewa. Mkiletewa kitu ya kaunti ya barabara, mupitishe haraka sana. Mkiletewa pesa ya maji, mupitishe haraka sana. Mkiletewa ya hospitali, mupitishe haraka sana. Nyinyi msichukue lawama kwa sababu najua mnapitisha na haitafanywa.
Hata kama seneta hataongea, watu wa Kajiado tutaongea, maana tutauliza mali ya umma, tutauliza pesa yetu imeenda wapi, na tutauliza kwa ujasiri.
Na hatimaye aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga ametoa wito kwa Wakenya kuwa watulivu licha ya kupanda kwa gharama ya maisha.
Tunaiombea amani nchi ya Kenya, tunaombea amani kwa viongozi wetu, hata wa serikali wapate kuwa na amani. Hali ya maisha imeenda juu sana, elimu ni ngumu.
Alikuwa akiongea baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi.